Hali ya sintofahamu inaendelea kutanda nchini Tanzania baada ya kutoweka kwa mwanadiplomasia wa zamani na mkosoaji wa serikali Humphrey Polepole ambaye aliripotiwa kutekwa nyara nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Tukio hilo limeibua simanzi kubwa hasa baada ya mama yake mzazi kutoa wito kwa mamlaka kuhakikisha anarejeshwa akiwa hai au amefariki dunia ili azikwe kwa heshima.
Amwachie mwanangu kama yuko hai, kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe, aniletee mwanangu nizike mwenyewe, wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga, leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako, walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie, kama polisi wanajua hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana kwa nchi ya Tanzania. Nyerere hakutulea vile, hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake toka alipozaliwa, alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege, lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege, zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa, alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, ye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja.
Wote mnafahamu kuna juhudi mbalimbali za kupigania maslahi, haki na pengine uhai wa Balozi Humphrey Polepole. Sasa baada tu ya kuwa tumepewa jukumu hilo la kisheria la kushughulikia maslahi ya kisheria na ya kiuhai na ya kiafya ya Balozi Humphrey Polepole, mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 nilitoa taarifa kwa umma nikizitaka mamlaka zinazohusika na upelelezi, usalama wa raia na mali zao na nyingine zote ambazo zinatoa support katika eneo hilo kwa haraka na kwa kutumia resources zote, rasilimali zote, watu, rasilimali za kiintelijensia, rasilimali za kiteknolojia, zote kwa pamoja zikusanywe, ziwe mobilized, zielekezwe katika kujaribu kutupa majibu ya yuko wapi Balozi Humphrey Polepole, huko alikopelekwa alipelekwa na nani na kwa mazingira gani na hali yake mpaka sasa hivi ikoje. Lakini mpaka leo mimi kama wakili hakuna ambaye amenijibu. Of course labda wao ukiwauliza watasema hatuna wajibu wa kumjibu wakili. Fair and good. Kwa baada ya kuona mpaka tarehe 7 hakuna aliyenijibu wala hakuna aliyetoa majibu au taarifa ambayo mimi binafsi kama wakili ningeitafsiri kwamba hii inatia moyo au inajitosheleza kulingana na uzito wa kimazingira. Anapotoweka balozi ambaye amehudumia taifa katika nchi mbili, alikuwa msemaji au katibu uenezi wa Chama cha Mapinduzi, aliyekuwa mjumbe wa tume ya kurekebisha katiba, huyu mtu haingii akilini kiusalama, kimantiki, kisheria kwamba anaweza kutoweka katika mazingira yale yaliyotoweka, halafu mpaka leo hii tunazungumza hapa mahakamani bado hatujaweza kupata majibu ambayo yanaridhisha. Kwa hiyo baada ya kuona yote mimi nikaamua kufungua maombi katika mahakama hii kuu chini ya hati ya dharura, maombi namba 24 51 4 mwaka 2025, mleta maombi akiwa Humphrey Polepole dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi kama mjibu wake wa kwanza, mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa mashtaka, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na mkuu wa upelelezi wa kanda maalum ya kipolisi Dar es Salaam. Kwa hawa wote tunaamini kwamba mmoja mmoja au wote kwa pamoja wanaweza kuisaidia mahakama mahala au taarifa za alipo Balozi Humphrey Polepole, na ndivyo tumesema katika kiapo kwamba tunaamini hawa wote kwa umoja wao wa kitaasisi au kwa mmoja mmoja wanaweza kuisaidia mahakama.
Polepole ambaye aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na kauli zake za wazi kuhusu masuala ya haki, utawala wa sheria na uongozi bora. Familia yake ilisema alitoweka katika saa za alfajiri, huku nyumba yake ikipatikana ikiwa imevunjwa na dalili za mapambano zikiwa wazi. Jeshi la polisi nchini humo limeanzisha uchunguzi kuhusu tukio hilo, ingawa taarifa za awali zimezua maswali makubwa kuhusu namna tukio hilo lilivyotokea. Hadi sasa hakuna mtu aliyekamatwa na taarifa rasmi kuhusu mahali alipo. Kisa hiki kimeongeza wasiwasi mkubwa miongoni mwa Watanzania, hasa ikizingatiwa kuwa kinajiri katika kipindi nyeti cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu 2025, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anawania muhula wa pili. Wachambuzi wa siasa wanasema matukio ya aina hii yanaweza kuongeza hofu kuhusu hali ya usalama na uhuru wa kisiasa nchini humo. Humphrey Polepole alikuwa amejiuzulu kutoka utumishi wa umma mapema mwaka huu baada ya kukosoa serikali kuhusu masuala ya uongozi na maadili. Baada ya kujiuzulu, serikali ilimvua rasmi hadhi ya kidiplomasia, hatua iliyotafsiriwa na wachambuzi kama dalili ya mivutano ya ndani ya kisiasa. Katika miezi ya hivi karibuni, Polepole aliripoti kuwa nyumba yake ilivamiwa mara kadhaa na watu wasiojulikana, huku familia yake ikilalamikia kuhusu vitisho na ufuatiliaji unaoendelea.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameweka, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niliyoikuta.
Polisi walifungua jalada la uchunguzi dhidi yake wakimtaka kutoa ushirikiano katika kile walichokiita ufuatiliaji wa tuhuma za kijinai, ingawa hawakuelezea undani wake. Tukio hili limeibua hisia kali kutoka kwa wananchi na wadau wa haki za kibinadamu wakitaka serikali kutoa majibu ya wazi kuhusu mahali alipo. Wengine wameonya kuwa matukio ya kutoweka kwa wakosoaji wa serikali yanaweza kuathiri taswira ya Tanzania kama taifa linaloheshimu demokrasia na haki za binadamu. Wakati uchunguzi ukiendelea, ndugu wa Polepole pamoja na wananchi wengi wanaendelea kutoa wito wa haki na uwazi. Tukio hili limeongeza tashwishi juu ya mustakabali wa kisiasa wa Tanzania, likiwa kielelezo cha mvutano unaoongezeka kati ya serikali na wakosoaji wake.